Chie basi baria.
Ah, kausha! Wewe vipi wewe? Wewe mimi nishakutetea sana afu unaleta miayusho sometimes. Afu mimi sielewi vile vile sawa.
Oya mwanangu duanzi kama hivyo kama mkubwa vipi kama mkubwa mbona kama hivyo sasa?
Wewe vipi wewe? Wewe tunaifanya mtemi. Mimi crack sana kupeleka mwenyewe kituo cha polisi mwenyewe.
Ah, kama mkulu au kama bwana mbona kama hivyo?
Wewe vipi? Wewe unajua jela, unajua jela?
Oya. Oya tulia basi mkulu bora. Oya mkulu kausha.
Wewe kelele chula. Tulia wewe.
Oya mkulu
Mimi naondoka na wewe, naondoka na wewe kinoma noma.
tulia basi mkulu. Oya.
Jamani, jirani zangu, hongereni sana. Yaani siamini kitendo alichokifanya binti yenu kimewapelekea hapa mtaani kote watu waonyesheeni vidole. Simaanishi wanaonyesheeni vidole kwa ajili ya ubaya, ni sifa alizozifanya kumfanya kijana ambaye wa mtaa huu alikuwa ni msumbufu tena hatarishi, ambaye watu wote wanamuogopa, leo hii kumfanya awe mtu mwema. Ase, hongereni sana, nyinyi ni wazazi bora ambaye mlimfanya mtoto wenu mumlee hadi ajue kwamba kitendo hichi ni kizuri, kitendo hichi sio kizuri, hichi ni kibaya. Yaani sifa zote ziko kwenu.
Tunashukuru.
Sisi tunashukuru sana kwa ujio wako. Ina maana ni kweli unashirikiana na sisi. Laiti kama tungekuwa watu tofauti, usingeshirikiana nasi. Hii inadhihirisha wazi kwamba hata kama kuna jambo baya huko, utawahi kutupa taarifa. Mwenyezi Mungu akujalie. Lakini katika haya yote, sifa hii iwe yetu sote katika jamii. Na kazi hii wahusika ni sisi sote. Kwa nini nasema hivyo basi? Namaanisha kwamba tuna kawaida moja ya kuwatenga sana hawa wahalifu. Kumbuka mbuyu ulianza kama mchicha.
Ni kweli.
Na hawa nao walianza kidogo kidogo. Mara wanadokoa mboga, anadokoa senti nyumbani, anunua skilimu, mara kaiba hiki, anaona kama mchezo vile. Alafu atatoka nje. Hatimaye anakuwa mwizi kamili. Hatupaswi sisi kuwa na hasira nao. Inabidi tuwaite, tukae nao chini, tuzungumze nao kwa umakini sana, tena kwa utulivu. Hatimaye wanaelewa, wanabadilika kama alivyofanya binti yangu kwa huyu mwizi. Mimi mwenyewe sikuwa na uhakika kama binti yangu anaweza akafanya kitendo kama kile. Akiwa hapa nyumbani ni mkimya kabisa. Lakini nilishangaa nilipoona amekuwa mwepesi kuzungumza, tena anazungumza vitu vyenye uhakika. Ama kweli tujipongeze sote. Pamoja na hayo, tuna haki sisi ya kuwapongeza hawa vijana wa Busati.
Kweli mume wangu, hakuna linaloshindikana chini ya jua. Bora yule mtoto sasa hivi amekuwa ni kijana mzuri. Amebadilika.
Yaani ana muonekano mzuri.
Naam.
Na imani yeye ndo atakuwa balozi mzuri kwa wenzake, kuwakataza mambo mabaya ambayo haistahili alikuwa anayafanya kama alikuwa anayafanya yeye. Yaani kwa hiyo Mwenyezi Mungu amsimamie. Namuombea dua. Yaani baraka zangu zote nampelekea yeye.
Yaani huwezi kuamini. Kibendu amebadilika. Yaani amekuwa mtu mwema kabisa, sio Kibendu yule unayemjua wewe.
Ha, Kibendu unamjua mie. Kimemsibu kipi hasa kama akabadilika?
Baada ya kutoka gerezani. Yaani na imani sasa hivi hautomsimanga tena kwa sababu sio Kibendu yule anasema Kibendu mwizi. Ah, sasa hivi ni Kibendu ustazi. Alafu mimi ndo ustazati.
Huyu huyu Kibendu unamjua mie kawa ustazi sasa hivi.
Sasa unadhani mimi nakudanganya habari gani? Kweli kabadilika kabisa.
Basi tushukuru Mungu maana kukaba tushachoka.
Haya. Wewe si ulikuwa unaongea sana. Nisikilize mdogo wangu nikuchane. Mimi ujue guruguja afu sina akili hata moja mdogo wangu. Nitakutoboa macho ujue. Ulikuwa unachonga sana nasikia maboya wazio akija huko nani maisha mabovu kukutembelea oh Kabe ndo kasababisha mimi nije huku sijui maisha mabovu sijui ni na nini nikitoka naruka naye. Haya baridi mimi nimekutafuta mwenyewe sasa. Unasemaje sasa?
Unajua nini kaka mkubwa? Yaani mimi mazingira yangu yote sasa hivi miale yote nimeachana nayo yani. Wewe mwenyewe niangalie mshikaji wangu. Mimi nimebadilika mzee wangu. Yaani vile mazingira yote nilikuwa nafanya zamani nini? Nishaachana nayo mzazi.
Hi? Wewe Kibendu leo umebadilika? Ama kweli mtu sio mbwa rafiki yangu. Yaani Kibendu wewe ulivyokuwa unanuka mitaa mizima ukipita kushoto kulia nini Dar es Salaam jazi zile zingzong zote umekata ina maana.
Hiyo tena mamangu mazingira hayo yote jao. Yaani sasa hivi mimi sifanyi vitu kama hivyo hapo. Mimi nimeamua nitulie mdogo wako yani.
Kwa hiyo saizi mdogo wangu upigi jala, upigi joda wala ukabi. Ah! We safi sana mdogo wangu. Sema nini nikuchane kitu mdogo wangu? Kitu kikubwa ulichokuwa unatukwaza mimi na Koshian. Kila tukijaribu kukupanga upangiki, kila tukikusema usemeki. Si tulikuwa tunakwazwa na tabia yako. We tatizo lako uchagui pa kukanyaga, ulikuwa unakanyaga hadi watu tunaowaheshimu sisi wewe unawakanyagia. Ndio ufoo uliokuwa unaleta. Sisi tulikuwa tunaleta michongo hiyo, lakini baadaye tukakaa tuka understand tukaona jau mieyusho. Lakini kila tukikupangilia mdogo wetu upangiki. Sasa hapo sasa umekuwa. Watu wanasema jela jela, lakini kwako wewe mdogo wangu ulikuwa funzo kama chuo. Umebadilika ndo safi. Baridi homeboy. Wewe safi.
Kwa nini unapenda kunizalilisha? Eh? Lile tukio ndo nini pale? Wewe umeniambia umeacha wizi wewe. Kumbe ndo kwanza umeanza upya yani. Umefufua makaburi yako. Hivyo una nini? Mbona ubadiliki?
Somoe. Mimi yule mshikaji wangu, alafu muona yule mimi sijamuibia. Sawa. Yaani yule pale yule amenikumbushia mazinzongo ya kitambo kinoma. Mimi sasa hivi nishabadilika, hebu niamini basi.
Una uhakika?
Ya, nimebadilika. Yaani yule amekuja kunikumbushia kitambo tu mambo ya kitambo na mimi hapa naye nimeongea naye simuona kaondoka yule pale.
Sawa. Usijali. Hayo yote yataisha, sawa. Basi twende nyumbani.
Kwenu tena? Ah, Somoe sio kweli bana. Yaani mimi nitoke hapa niende kwenu wakati wewe mwenyewe unajua mzee wako mimi nilimfanyia kitu gani yule.
Baba ajui. Yaani ajui kama wewe ndio uliomwibia na hakuna mtu yote anayejua zaidi yangu mimi na wewe. Kwa hata usijali, twende basi.
Sio ananiuza.
Hamna, siwezi.
Kijana, karibu sana nyumbani.
Nashukuru.
Nitangulize kukupa pole kwanza.
Asante.
Niliona katika kipindi ukifanya mahojiano, kusema kweli niliguswa sana. Yale uliyoyazungumza pale yalihusu jamii nzima pamoja na mimi. Nilihuzunika sana.
Mimi nilizungumza haya maneno, lakini mbona nilikuwa sijakulenga wewe mzee wangu.
Ni kweli kabisa. Ukitaja jamii, na mimi ni miongoni mwa hao jamii nahusika. Kweli tulifanya makosa. Tulipaswa kukuita, tukuweke chini, tukueleze yote kwamba hili unalolifanya ni jema na hili ni baya mwanetu. Ungebadilika kabla. Lakini tulipokuona kuwa wewe ni mwizi, tukaamua basi wacha uende na wizi wako. Kumbe ni makosa. Maelezo yako yametutia hatiani. Kwa hili vile vile itabidi nami nikuombe msamaha wewe. Kingine mwanangu, umerudi, umebadilika, umekuwa raia mwema kwangu mimi na vijana wenzio. Hivyo basi, hapa ulipokuja leo uone kama uko nyumbani. Umenielewa baba?
Asante Father.
Karibu sana baba.
Asante mama.
Karibu, sisi tumekupokea kwa mikono miwili. Jisikie muda wowote, wakati wowote. Hapa ni nyumbani kwako. Na pia unaweza ukapata jambo, unaweza ukasema ah, mimi hili jambo kwangu limekuwa zito, siliwezi. Labda unahitaji ushauri, unataka msaada, mawazo, muda wowote, wakati wowote. Sisi tutakushauri, tutakuelimisha, tutakwambia labda hichi usifanye, hichi fanya, hichi hivi hivi. Kwa hiyo sisi ni wazazi wako. Mimi najua kama Somo ni rafiki yako. Kwa hiyo huwezi jua huko mbele labda Mwenyezi Mungu atafungua milango yake ya heri, basi taratibu nyingine zitafuata.
Sawa mama.
Kwa hivyo baba, karibu sana.
Kingine mwanangu, umebadilika. Huko kwenye makundi huko kuna vijana wenzio, mna misemo yenu nyinyi. Kikutana huko, oya, cha mbele mali yako mwanangu, cha nyuma mali ya polisi. Yale makundi jiepushe baba, yale makundi hatari. Umenielewa mwanangu?
Najua mimi ni binadamu na nakosea. Yote yalofanyika hapo nyuma, mimi nilikuwa nahitaji unisamehe pale nilipowakwaza wazazi wangu, nimewafanyia vitendo vibaya. Mimi naomba msamaha kwa pale nilipowakosea.
Sisi tumekusamehe yote, nadhani na wanajamii wamekusamehe. Basi itabidi tuombe dua, tumwombe Mwenyezi Mungu atufanyie sala ili tuendelee na maisha mema. Al-Fatiha.
Amina.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wal alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil